Mtazamaji, kila shule zinapofungwa hapa nchini Kenya, visa, mikasa, vioja na viroja huwa vinaripotiwa, haswa katika vyombo vyetu vya habari. Visa vya wanafunzi kujihusisha katika tendo la ndoa katika umri wao mdogo wa matineja na vilevile wanarika wachanga mno, visa vya matumizi ya mihadarati kama bangi na hata pombe. Visa hivi huwa vinawashtua kina mama na kina baba, kwa maana ya wazazi kwa ujumla pakubwa, kiasi cha kwamba wanapofika nyumbani watoto hawa hawapati uhuru wa kutangamana na wenzao. Wazazi hawa wanaitwa wazazi wanaowalinda watoto wao kupita kiasi. Lakini je, mipaka ya mzazi kumchunga na kumlinda mtoto wake inafaa kuanzia wapi hadi wapi katika awamu na karne hii ya maisha ambapo uhuru upo kila pahali? Ni karne ya utandawazi. Haki za mtoto zipo, zinalindwa hata na mashirika yasiyo ya kijamii. Ndo mada yetu siku ya leo kwenye Kimasomaso. Tunaangalia wazazi wanaowalinda watoto wao na kuwachunga kupita kiasi, kama wapo, sijui. Naitwa Lofty Matambo, karibu tuandamane hadi tamati kwenye mdahalo huu pevu. Kwanza tupate vidokezo.
Nilipoanza kuhesabu dakika zangu zile najua angetakana hao amefika, nilipata amechukua another 1 hour 20 minutes. Nikaona kama huyu alienda mchezo wake katika hali zake za kawaida. Sasa kitambo aweze kuexplain what happened, tayari alikuwa amepata viboko kama mbili tatu.
Wazazi waelezea visa kuhusu malezi ya watoto wao. Baadhi wanajikosea kwa kupotoka hapa na pale.
Kama mzazi umenipata nimesimama na kijana pale.
Ama amepata video ambayo inatamba mtandaoni, wewe na Timmy Tdat.
Tuachane.
Kwenye mada kuu leo twalichanja swala zima la ulinzi na malezi ya wazazi. Je, kunao wanaozidi na kuipita mipaka? Na tunapozungumzia malezi na makuzi katika kimbwanga cha wiki, mtazame binti huyu mchanga, kajifunza kafunzwa. Naam, shukran sana washiriki wangu, asanteni kwa kuweza kufika katika mdahalo huu ambao tunakuletea moja kwa moja kutoka ukumbi huu wa jumba la kibiashara la Southfield Mall hapa Embakasi, barabara ya kitambo ya Angatua ya Jomo Kenyatta. Washiriki wangu wachangiaji, Evelyn Ogendo katikati pale ni mwanaharakati haswa mwanasaikolojia wa shirika la Rudi Usome Kenya. Karibu sana Evelyn kwa kufika. Babu Akasiaka, mshauri Radio Maisha, asante sana. Alafu karibu nami hapa ni Titus Makoha ambaye ni mzazi huyu wa matineja. Mtoto wake wa kwanza yuko darasa la 8, wa pili darasa la 7 na la 3. Anawaleaje katika mazingira haya ya mijini jijini Nairobi? Ndio maana yuko nasi hapa kutupatia ushuhuda wake. Karibu sana. Moja kwa moja tuanze nawe babu. Je, unahisi kwamba kunao wazazi ambao wanawalinda na kuwachunga watoto wao kupita kiasi?
Naam, wale wazazi wapo, wapo sana na wanafanya hivyo kwa sababu fulani fulani ambazo wenyewe wanazijua. Mwanzo kabisa wale wazazi wanaofanya hivyo wanafanya kwa sababu wana hofu. Mambo mengi yapo wasiopenda, kama ulivyosema mihadarati, kama ulivyosema kwanza mapenzi ama mapema mapema wanaojihusisha katika ngono na kadhalika. Kwa hivyo wazazi mpaka wanakuwa waangalifu, wanachunga wale watoto wao, na katika kule kuchunga wanakosa kulea. Sasa inakuwa baba ama mama amekuwa mtu wa kukulinda wewe, lakini si mtu wa kukulea. Kwa hivyo wapo wazazi ambao wanawalinda na kuwachunga wanao, basi pasina kufanya nini? Kuwalea. Wapo sana Lofty, Wapo.
Wako wengi. Evelyn, je, unahisi vipi, wapo ama ni kutoeleweka, lakini ndio haki na jukumu la mzazi huyo kumlinda na kumchunga mtoto wake?
Unajua kuna vile wazazi watoto wakifika umri fulani kama teenagers ndio huwa wanagutuka, wanaona mtoto wangu ameanza kuwa hivi, anatembea na hawa, lakini wanasahau vile babu alivyosema kulea mtoto. Na wazazi mara nyingi teenagers wanasema wazazi ni wakali sana, ni ile tu wanakanywa mambo zengine, usije umechelewa, usitaki ujiunge na vikundi mbaya. Sasa mzazi anapokuambia pale mtoto anaona ni kama unamchunga, ni kama anaona hutaki yeye mwenyewe afurahie, na we mwenyewe unajua kama mzazi chenye kinamfurahisha kwa umri yake kwa wakati huo ni jambo lenye linaweza kumdhulumu. Sasa kuna hii wazazi pia wanaambia wanakuwa wakali kwa watoto wao wakishafika umri wa discovery.
Wanakuwa wakali, wanawaambia don't, hawapatii sababu. Wacha, sitaki kukuona na hii, hajawaambia ni nini. Sitaki kukuona ukishiriki kwa, hajawasema kwa nini. Sasa hapo unaona hata huyu teenager anachanganyika. Huyu wao wazazi wangu ni vipi? Nini wananizingira ni kama mimi ni mtoto. Mimi si mtoto. Lakini ni ile tu wazazi hawajakaa chini waelezee watoto wao. Mbona nakwambia usikuje kwangu umechelewa? Mbona nakwambia usijiunge kwa vikundi wa watoto fulani na sikuambii sababu? Mbona nakwambia sitaki ukunywe pombe? Mbona usikae chini naye umueleze hii pombe yenye sitaki ukunywe kuna madhara gani ukinywa saizi? Nawe ukianza mchezo wa ngono mapema kama msichana kama mvulana, nyinyi wote mko na si mmoja peke yake. Lakini sasa hapo unapoelekeza hawa teenagers wanarudi wanasema mzazi wangu ni mkali, mzazi wangu ni overprotective. Na sisi mahali tunafeli, kila mtu anafeli, sisi tunafeli pia wanafeli, lakini sana sana ni hao, kwa sababu wao wenyewe ukimkanya kitu anaona ni kama utaki awe na raha. Na hilo unamkataza kama pombe na vitu zingine, hizo ndio zinampa raha, na wanawake ama wanaume ama nini ndio inampa raha, na hiyo ndio utaki.
Naam.
Sasa hao wanarudi ni kama wanarudi nyuma, wanasema uko overprotective.
Aha, safi. Wacha tumlete Titus mzazi hapa. Uko na tineja katika boma lako, katika nyumba yako nalea. Je, unaona kwamba jukumu lenu linaishia wapi na kuanza kuingia katika uhuru wao ndo wawaite kwamba kimombo mko overprotective?
Asante ndugu Lofty. Sisi kama wazazi tuna majukumu ya kuhakikisha ya kwamba mtoto analelewa katika maadili inayohitajika katika jamii. Kwa mfano, mtoto wangu wakati kama huu sasa wa likizo huu, lazima nihakikishe ni jukumu langu kujua mtoto wangu yuko wapi. Ninapokuwa hivi hapa, nitakana nihakikishe ya kwamba mtoto wangu yuko wapi na anafanya nini. Kwa upande wa mtoto ninajua ya kwamba katika ile rika utapata ya kwamba kuna ile nini msukumo. Maybe anataka akue kwa nini katika vikundi zingine na wengine. Lakini kama mzazi inatakana uhakikishe kule ambako ameenda, amekuomba ruhusa. Kama amekuomba hiyo ruhusa ukampatia. Na pia ni mzuri, ni jukumu lako wewe mzazi kuchunguza huyu mtoto kule ambako ameenda kutembelea yule rafiki yake. Kama ni nyumba ile next ama ameenda kutembelea rafiki yako fulani, angalia ni nani yule ameenda kutembelea na uangalie yule mtu anajibeba namna gani. Kwa sababu kuna ile dhana ya kwamba the moment mtoto hayuko machoni pako, ama at the same time mzazi ukiwa mkali, utasikia maybe parent yule mwingine anakuja kueleza ya kwamba mtoto amesema hivi, anasema wewe ni mkali sana, aliondoka lakini hakuomba nini? Hakuomba ruhusa. So kwa upande wa mzazi lazima kuwe na sheria, na hakuna mzazi yoyote utaniambia una mtoto wako na ukose kuweka sheria. Ukikosa kuweka sheria fulani, mtoto utapata ameshika njia ambayo ni mbaya.
Titus, umeshawahi kufanya vitu fulani ukajutia kwamba umekuwa mkali kupita kiasi na ukaona hiyo labda imeathiri uhusiano wenu wewe na mtoto wako?
Naam, nimeweza.
Kama gani pengine tupatie mifano hivi ukitaja?
Kuna wakati mmoja, unajua mambo ya nini education system vile imebadilishwa kidogo. Unapata shule mtoto umenunua kitabu fulani, kumbe walimu wameongezea kitabu kingine kinatakana kinunuliwe. Sasa mtoto akiwa shule anaambiwa kwamba wafanye note, wafanye nini, wafanye exercise ya nini page fulani ya kitabu fulani specific. So kuna siku moja msichana wangu akaniambia, yule ako standard 7, akaniambia, "Daddy, kuna kitabu ulinunua lakini kuna assignment nyingine tumepewa na mwenye ako na hiyo kitabu ni rafiki yangu anaitwa hivi." Lakini najua mzazi wake, distance ilikuwa around 3 kilometers. Nikamwambia utachukua dakika kama ngapi? Akasema dakika kama 15 hivi. Na yenyewe mtoto wa huyo mzazi alikuwa amekuja kwangu. Nikamwambia afike umpatie kitabu na urudi. Walipofika kule, huyo mtoto akapata ya kwamba kwao wazazi hawako, wamefunga mlango. Wakaondoka wakaenda kwa rafiki yao mwingine ambaye wanajua ako na kile kitabu. Sasa nilipoanza kuhesabu dakika zangu zile najua angetakana hao amefika, nilipata amechukua another 1 hour 20 minutes.
Ah, kutoka dakika 15.
Sasa unajua sasa alipofika Nikaona kama huyu alienda mchezo wake katika hali zake za kawaida. Sasa kitambo aweze kuexplain what happened. Tayari alikuwa amepata viboko kama mbili tatu.
Kuna jamaa hapo anakupigia makofi.
Ni challenges ambazo zipo. Then there is another incident. Neighbor tu ni mama tunaheshimiana pale, alikuwa na harusi. Sasa katika ile hali akaniomba ruhusa yenyewe, akasema baba fulani watoto wanaenda harusi. Akasema unaenda nao saa ngapi na saa ngapi? Na pia kuna mtoto huko wamekuwa wakisoma wote, lakini ako mbele kidogo, ako form 1. So niko na wa 8, 7 na wa 3. Sasa unaona hiyo rika wanaendana. Sasa akaomba ruhusa wakaenda harusi. Walipoenda harusi ikawa kidogo kuna wageni wengi. Mimi nakaa floor kama niko kama second floor, lakini huyo mama yuko fifth floor. Sasa ikawa wageni kwake ni wengi walipotoka kwa harusi. Wakaja hata wakaomba watoto wake wakalala na wangu.
Aha.
Na unajua mambo ya watoto sasa interpretation ni tofauti. Kesho yake hao sasa kumbe wamesema ya kwamba sasa leo tunajisikia nyinyi mlale kwetu.
Kwetu.
Sasa waliponikujia nikawaambia hai, hiyo mpango hakuna.
Haukuwa.
Haupo. Kama mimi bado niko sitting room kwa sababu niko na watch mpira. Nimeconcentrate pale, ikafika masaa ya kulala, sioni watoto. Juu niko na namba yule mama, najua ni mazoea hao wako kule. Nikamuuliza, akasema wako huku. Nikamwambia itachukua muda gani wafike hapa, tunataka kulala? Akasema dakika 10. Nikangoja 40 minutes siwaoni. Nilipouliza akasema wako bedroom na wana insist wanataka tulale, walale. Lakini nilipoangalia ni mama mwenye tuko na relationship mzuri na ni mama amekomaa, nikakubali shingo upande walale kule. Lakini jambo la ajabu ni kwamba kesho yake walirudi, ilikuwa kitu kama ni saa 3 saa 4 Asubuhi.
Asubuhi.
Na unajua nilikuwa nimepata information tayari ya kwamba walikuwa wameeleza huyo mama, akaniuliza siku nyingine kwa simu ati wao wanasema baba ni mkali sana. Sasa umwambie asifanye nini, asituchape. Sasa walikuja, lakini nasikia nimepandwa na mori ya kuwachapa, lakini nakumbuka vile alikuwa amesema tayari ya kwamba umekuwa mkali sana Na nikaona mama pia anarejelea ananiambia shosho ya watoto amesema ya kwamba unakuwa mkali kwa watoto sana.
Kwa watoto.
Jaribu kusonga karibu nao.
Karibu nao.
Na at least nikasoma lesson, lakini as far as wazazi tuko concerned, uende wapi, hakuna mzazi yote hana shida.
Ukali lazima utakuwa.
Ukali lazima ukue, lakini hata usipokuwa na nini, kutakuwa na ile mjadala ndio, lakini kwa extent fulani mzazi paka ukue na ukali fulani, wanajua wenyewe.
Lakini hiyo ya kulala hukuwachapa.
Waliponea kwa sababu nilikuwa wali interject mapema.
Ulikuwa umeambiwa. Kulikuwa na interject.
Yeah, exactly.
Babu, ukali ni wakati gani tutasema huyu mzazi ni mkali?
Lofty, naomba kidogo. Ukali una faida yake, lakini kidogo nitarejea nyuma. Ukali una faida yake. Kuna ukali nakasirika kwa sababu ya kitendo nisichokipenda, lakini si kwa sababu ya mtoto wangu. Maana yake unajua, namwangalia mtoto, najua mtoto anapokuwa ni mdhaifu ujue, na vile vile mimi mzazi pia kwa upande wangu mimi ni mdhaifu. Kwa hivyo nataka ukali wangu nikiuonyesha, maana yake mtu mmoja alisema katika malezi ya watoto kwamba unapomwadhibu mtoto wako usimwadhibu kwa ukali ama kwa hasira. Kama kwa mfano tofauti ya hasira na ukali, kwamba namwadhibu kwa hasira kama ni adui, ama namwadhibu kwa sababu na ukali kuhusu kile kitendo alichokifanya. Waona, watu wengi anapomwadhibu mtoto huwa ana hasira, si kwamba ni mkali. Na unapompiga mtoto kwa hasira unaweza ukamuumiza, manake hasira huwa kidogo ina suspend, inaondoa ile kule kumakinika na kufanya mambo mazuri. Kwa hivyo mimi nafikiria kuna kipindi nahitaji kuwa mkali, kama kidogo naona maadili ya pale nyumbani yanakwenda mrama, mimi nitakuwa mkali. Mkali namna gani? Nakasirishwa na kitendo mnachokifanya. Nyinyi kama wanangu hamfai kufanya hivi, lakini mimi sina hasira nanyi, iki kitendo hakinipendezi. Kwa hivyo
Sasa sababu pengine nikukatize, unafaa kuadhibu mtoto kwa misingi gani kama si ukali wala hasira?
sasa ngoja, mtoto anapokosa, akikosa mtoto ni kwamba anakuwa. Kukosa kupo ni mojawapo ya kujifunza.
Lakini kuna kitu ambacho mtoto atakosa akarejelea tena ikawa ni mazoea, pengine nikawa ni mazoea yake ya kuwachokoza wengine ama kutizi wengine ama kufanya vitu tu kwa ujeuri wake ama mbano na msukumo wa marafiki wake. Sasa hapo nafikiria mimi nitakuwa mkali. Nitakuwa mkali nikisema bwana wewe hiki kitu ni makusudi unafanya, lakini sina hasira. Maanake hasira wanasema hivi inaua, lakini haiwezi kabeba.
Aha, safi. Evelyn, masuala ya ukali, uhuru wa mtoto pale na kumnyosha katika njia, unaonaje?
Wale wenye wanatazama wanajua sana. Tuseme usipokuwa mkali, tuseme kama age ya adolescence ni ngumu sana. Mtoto akishafika 12 years hivi mpaka around 18 hapo 19, kishamaliza form 4, lazima ukali hii ingie, si ukali kila wakati, lazima ukali uingie, you have to stamp your feet. Huwezi sana kubembelezana hivi na adolescent saa zingine. Unajua saa zingine unastukia umegonga kofi mbili tatu hivi, anastuka, nikubaya, hebu niangalie nilifanya nini mpaka nika. Lakini usipomstua pale useme hatuko pale, mnaongea tu kwa meza. Ni vizuri tu kuongea, ni vizuri kumpatia rules. Kama mko sawa, ni vizuri muongee na mcheke, ile umleta karibu. Ndio unajua ukiwa mkali kila wakati, tuseme kwa likizo moja ukiwatandika mara moja hakuna ubaya, lakini usiwe na mazoea.
Sasa utatafuta sababu ya kuwatandika ama lazima sababu iingiliane yenyewe?
Sasa hata akishafika hii umri, unajua sasa unastukia siku hizi wanakuwa warefu tena, unaona, unajua vile ulikuwa umezoea kuwatandika wakiwa leo toddlers 5 years ama 8 years, ile punishment ulikuwa unapatia huwezi wa pesa hii. Mateenager saa hii ni kumground. Tuseme for example kama ako na simu alete simu. Kama tuseme for example kama kuangalia programs kama DStv unafunga ulipi. Unaangalia ile, mnaangalia two stations, mnaangalia news, mnapumzika. Kama ni vitu una mground, wa siku hizi ni kumground.
Hii ni mojawapo ya adhabu.
Hiyo ndio atasikia. Unajua kuna vitu ile wana hold very special, social media.
Kama mitandao ya kijamii.
Wanapenda hiyo, ukimnyang'anya hiyo, hata kama unamuuliza ni masomo, ni exam sijafanya vizuri, wewe mnyang'anye hiyo simu. Akija next time ako sawa.
Usimchape.
Hakuna sahi
Lakini umesema kakofi mara moja si mbaya.
kofi ile tu ya ghafla hiyo inaingianga. Unajua sasa amefanya kitu ka kofi tu ndio mna visit, mna revisit. Unamgonga tu kofi una revisit. Sasa mnaongea, unajua unamuuliza tena unajua kwa nini? Na wale wenye ni wachanga kidogo, ukitandika mtoto usimbembeleze tena. Yeye mwenyewe amalize kulia akuja kuambia I'm sorry. Na yeye umwambie next time you don't behave like.
Lakini malezi ya siku hizi, mami I'm sorry, I've hit you, sorry.
Sasa ndio hiyo.
Yani inakuwa sasa ni usijui ni uzungu umekuja ama namna.
Kama amefanya makosa, kama amefanya makosa umemtandika, huyu mtoto ndiye anafaa kuje akuombe msamaha.
Wanasemekana wako na haki. Aha.
Nawe kama mamake ama babake. Na hiyo unaiweka kama sheria hapo. Nikikutandika unafaa ujue, unafaa uniambie ukimaliza kulia nimekuchapa kwa nini. Ndio tuelewe mbona umefanya hivyo. Basi na mimi kama mama yako nikwambie, my son, my daughter, next time I don't want you to behave like that.
Haufai kumwambia pole.
Hapana, nimwambie pole ya nini? Si mimi nilimtandika sababu amekosa. Na yeye aniombe msamaha kwa nini amekosa na hatarudia tena. Lakini hii maneno wazazi hatunatandika mtoto unaanza kumuita tena dadi. Wewe mwenyewe utamtandika, utaendelea kumtandika na hatageuka. Yeye mwenyewe amalize kulia aje aombe msamaha kwako mbona amekosa na asirudie ile kosa.
Asante. Nitarudi kwenu, wacha nichukue kauli za washiriki wangu. Je, wazazi wanapaswa kuwapa watoto uhuru kiasi gani ndo wasitwe wakali kwa kiasi fulani? Sema nasi kwenye mitandao ya kijamii @KTNNews, @LoftyMatambo, tumia alama ya reli ya kimasomaso. Je, wazazi wanapaswa kuwapatia uhuru watoto wao kiasi gani? Ukali malezi, je, ni malezi ama ni minyororo?
Kwa majina naitwa Eunice Modhoni. Kwangu mi nafikiria kama mtoto wa miaka, mtoto amemaliza form 4 hivi, ama mtoto ako college, ama pia ako high school, kumwadhibu pia saa ingine anaonaga ni kama unamchukia.
Ni kama una
Ni kama unamchukia, ni kama unamuonea, yani ni kama haumtaki hapo akiwa hiyo umri.
hata kama umempata kivuta bangi.
Mkaa chini naye umuongeleshe, kwa sababu Lofty hauwezi mchunga, acha nikwambie, hauwezi chunga mtu 100%. Hauwezi chunga kwanza mtu ako teenager hauwezi mchunga 100% kwa sababu wewe unaenda kazini. Wakati unaenda kazini unajua nini anafanyaga akibaki nyumbani. Labda hata atarudia masaa ulimwambia, si ulimwambia arudi thenashara, atarudi thenashara, lakini haujui alishinda akifanya nini mchana mzima. Si ndio? Kwa hivyo sasa kuadhibu mtu kama huyo, heri uketi chini naye umuongeleshe, Ama ukuwe rafiki yake sana, kwa sababu ukikuwa rafiki ya mtoto kama huyo atakufungulia roho yake, atakwambia ni nini yeye huwa anafanya, atakwambia ni nini kinamsumbua, atakwambia hata ukimchapa juu umempata akivuta bangi, hata kesho tu atavuta, atasema si tena nichapo hiyo maneno ishe tu hivyo.
Haya mambo ya kuwa rafiki na watoto unasikia ndo analeta shida haya, kuwa rafiki sana mpaka
Atavuta tu.
Wanyama waliomo hapa, nami nitachukua mwelekeo tofauti kidogo na nyinyi.
Naam.
Turudi nyuma enzi za baba zetu. Nao nitawalinganisha na mnyama kama simba, chui, wale paka. Watazame vizuri, wanajua kulea. Simba ni mkali kabisa, lakini utampata anapapasa watoto wake, anawalamba. Mbona? Anawamold. You don't overprotect, you mold them into something. Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Ukimshinikiza zaidi, nawe utatengeneza kitu kingine tofauti pale, kwa sababu mwanzo utakuwa unamuingiza uoga, na ukishaingiza uoga, uongo
Uongo utaingia.
utaingia ndani. Uongo ukishaingia ndani, nawe utazidi kuvurugana naye, uwe talanta yake, umvuruge hivyo, umpotezee wakati wake ule wa ujana. Mtoto mwachilie ile free range, akikimbia akija akikupa ripoti sasa, unaambia haya boss, hapa next time akifanya hivyo react this way, don't overdo the other side.
Ukisema umwachilie nyororo kidogo unamaanisha nini?
Mpe freedom ya kugrow na wenzake, ajifunze mambo mengine practically. Yeah? Kama mimi yeah, sisi
Teenager
Titus anasema matineja ndo wamepiga makofi.
yeah, haya sikiza, kama mie mwenyewe vitu vingi vizuri na vibaya sikufunzwa na mzazi, lakini kulingana na ule msingi mzazi alinipa, wewe mwenyewe ukitumia akili zako unajua tu hiki ni kibaya, hiki ni kizuri.
Ulifunzwa na ulimwengu.
Babangu hakunifunza kuogelea, lakini tulikuwa tunatoka tunaenda mtoni tunaogelea, tunarudi. Unajifunza kitu pale. Saizi hapa ukiwa na shida na tuko kwenye maji, si nitaogelea? Ukitembea kule nje uone mtu mgonjwa, uambie huyu kasononeka juu ya hivi na hivi, si nitajua madhara ya ngono.
Lakini kama kwenu hakuna wagonjwa, hautajifunza.
Sasa ukiwa pale confined kwa boma, unaambia usicheze na wale, msitoke nje. Kuna wale tunawaita nani, auntie, tumeandika kwa nyumba. Auntie, make sure wafanye homework, wakule mboga, wakimaliza walale. Utajua ulimwengu unaendaje kule nje.
Hapo hapo, wacha tupate naam, tupate kauli ya mama hapa.
Asante kwa nafasi. Na mimi ni mzazi.
Uko na matineja?
Hakika matineja ninao, mmoja ako chuo kikuu, mwingine ako katika kidato cha tatu, wavulana wote.
Tupe ushuhuda wako.
Vijana hawa si rahisi. Wengi wanataka muda wao, wanataka nafasi yao. Lakini vile ambavyo wamesema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo, vile vile samaki mkunja angali mbichi. Huyu mtoto atazidi kuwa mtoto wangu hata wakati ataoa. Sitaacha kumwelekeza. Na jambo moja nataka niwe kielelezo chema ili ajifunze kutoka kwangu. Akifanya makosa huwa sisiti kumwambia kwamba hili ni kosa na ninaita dhambi kwa jina lake. Baadaye nitamrudi hata kama ako chuo kikuu gani, nitamwambia nenda chini. Hili ni kosa. Mtoto mzuri atatii, ataenda chini, utampa viwili, umwambie haya ni makosa na usirudie tena. Na utamwambia funga macho tuombe ili Mungu akusaidie usijipate katika mambo kama haya tena.
Na umeleta swala la umri, pengine ulifika umri gani ukaacha labda kuwaadhibu kwa viboko watoto wako, haswa yule aliye chuoni?
Ninaamini wachuoni sasa, kwa sababu ninaona amenizidi hata katika urefu, tunasemezana. Lakini kwa sababu ya misingi hiyo anajua kwamba mama hapendi jambo fulani, na jambo lolote baya unalikemea na unamwambia hili si jambo zuri. Na hata matokeo yake hataridhisha hata katika familia nzima, kwa sababu wadogo wako wanaangalia, wanakuangalia wewe kama kielelezo. Na hivyo basi ukiwakabidhi katika mikono ya Mungu watamuogopa Mungu, na zaidi watoto wetu tuwaweka katika mstari wa mbele hata katika mambo ya dini. Wacha waende kanisani, wafunzwe pia pale misingi ambayo inampendeza Mungu. Kwa hivyo katika hiyo njia watajua kwamba haya yampendezi Mungu na yampendezi mzazi wangu. Katika hali hiyo nadhani tutakuwa na urahisi katika malezi, lakini kwa kuwa ukali lazima tuwe wakali. Kama ni kosa wacha tulikatae na tulitaje kwa jina.
Lazima tuwe wakali.
Tusianze kumbembeleza mtoto anavuta bangi, ameanza kujihusisha katika mapenzi kiolela holela.
Magonjwa mengi, tutawapoteza watoto na tuna wachache tu Katika hali ya kuwaengaenga na kuwapenda penda.
katika hali ya kuwapenda.
Hapana, tunawapenda hivyo hivyo.
Kuna wakati pengine ulipeana uhuru kupita kiasi kwa watoto wako ukajutia. Kuna kisa?
Kuna kisa kama huyu kijana wangu ambaye ako katika kidato cha tatu. Alipofanya mtihani wa darasa la 8, nilimwahidi kwamba ukifanya vizuri nitakununulia simu. Kumbe hapo sasa ndio nilijichimbia kaburi. Katika mitandao ya kijamii yote alikuwepo. Nikiingia Instagram nampata, nikiingia Twitter yupo, Facebook yupo.
Anakutumia friend request.
Hata katika masomo kijana huyu akaanza kudorora. Nikamuita tusemezane, nikamwambia jinsi unavyoendelea sioni kama nakusaidia. Hii simu nitaichukua na si kwamba nakuchukia, nitakuwekea. Wakati ufaao ukifika nitakununulia si simu tu, nitakununulia hata kipakatalishi huo ukitumia chuoni. Sasa wewe tuelewane, tia bidii na mimi nitafanya sehemu yangu. Alafu baadaye mambo yatakuwa sawa.
Mkaelewana.
Tulielewana, lakini shingo upande hakufurahi. Lakini nilimwambia ni kwa sababu nakutakia mema.
Ukampokonya simu.
Nikachukua simu nikamwekea, nikamwambia ninakuwekea. Utakapomaliza kidato cha 4 na upite kwenda chuo kikuu kama kakako, nitakununulia vyote, nitakununulia simu, nitakununulia tarakilishi utumie katika masomo, na nitakununulia vyote ambavyo unavyovitaka. Kwa hivyo tunasubiri.
Uhuru. Na tutachukua pumziko fupi kidogo hapa, alafu tutarudi kuweza kuchukua maoni zaidi. Naona mikono kibao kweli kweli, lakini mtazamaji usiondoke, ni mdahalo huu wa Uhuru.